Wote wazee, watoto na kina mama wajawazito waliahidiwa huduma za afya bure, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, na hao wananchi ni mashahidi, hakuna mtoto wa chini ya miaka 5 anayepata huduma bure, hakuna mzee wa miaka 60 anayepata huduma za afya bure, wala mama mjamzito, lakini hakuna madawa kwenye hospitali zetu. Tunakuomba ulichukue hili ili tutakapokwenda kuunda serikali chini ya Chadema, wananchi wote wakiwepo wananchi wa jimbo la Serengeti waende kupata huduma za afya. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni maji. Ninyi mnajua niliwaambia kipaumbele changu namba moja ni maji. Nilisema mimi kwangu maji kwanza. Nini? Tuna changamoto ya maji katika mamlaka ya mji mdogo, lakini pia asilimia 80 ya wananchi wanaoishi vijijini hawapati huduma ya maji. Tuna bwawa la Manchira linalohudumia kata mbili kati ya kata saba za mamlaka ya Mugumu mjini. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, na ili ulichukue, ili sasa tutakapokwenda kuunda serikali chini ya uongozi wako, tatizo la maji Serengeti liwe historia. Naomba nimalizie. Mheshimiwa Rais, sisi hapa tumeshashinda. Uongo kweli? Tumeshashinda, na nilikuhakikishie pamoja na hila za serikali na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hili anasema eti hawatanitangaza. Ni hivi makamanda? Ni hivi? Nitatangazwa, liwake jua, inyeshe mvua, mimi ndio mbunge wa hili jimbo.